Ile juzi nikiingia hapa, wakati tulikuwa tunaendelea na maombi kabla uanze mahubiri, nilikuwa naumwa sana hapo chini. Baadaye baada ya maombi ule uchungu ukaacha na sijahisi tangu juzi.
Mpaka
Sasa mpaka leo. Jana ndo nikamwambia yule dadangu nilikuja naye juzi, basi usiuje ni uguse uone kama pengine
uvimbe huko
Sasa ile size iliyokuwa juzi jana ilikuwa imepungua sana.
kadogo kabisa. Situmpe Yesu makofi leo. Na ulikuwa kuenda ufanye operation.
Nilikuwa nishaambiwa nikabook operation sometimes back.
Kwa hivyo ushabuku.
Sikuwa nimebook.
Au uko kuambiwa uende ukabuku.
Nilikuwa nishapimwa nikaambiwa ilikuwa kubwa sana. Sasa nilikuwa nimeambiwa niende kwa operation. Siku book nikatoka.
Na sasa Mungu anaipoteza.
Amina.
Si utukufu mrudie Bwana.
Amen.
Sasa haitakuwa tena. Nikwambia Mungu ataiponya hii.
Amen.
Atakuponya na ataachilia mabadiliko.
Amen.
Vile alivyoponya dada yako hajakuja leo.
Aja kuja leo.
Hajakuja leo. Vile alivyoponya dada yako. Na nilimwambia leo ndo anaenda kupima ama jana.
Mtoto wake alikuwa haisi vizuri.
Oh, ni wapi alikuwa aenda hospitalini?
Yeye.
Kwenda kupima kizazi kama kimerudi.
Maybe next week.
Next week. Maana nilimwambia Mungu atarudisha hicho kizazi. Si aling'olewa kizazi. Na yeye moyo wake alikuwa anatamani apate mtoto. So tukaomba Mungu akafuta operation na ikafutika. Na sasa the same God ambaye amepoteza uvimbe iwe kwako milele na milele uzima. In the name of Jesus. Ile alama ilibakia na huo uvimbe usiwepo kwako tena. Baba, ni asante kwa sababu ya utakaso. Mungu atazidi kumfungua. Semeni amina. Mungu azidi kumfungua katika jina la Yesu. Unaota.